Ambavyo kwa miaka 50 na zaidi havijaweza kufanyika vinafanyika katika miaka 4. Huu ni muujiza. Huu ni muujiza, tutake tusitake. Kama serikali za nyuma hospitali zilizojenga kwa miaka 50 zimezidiwa karibu mara moja na nusu na serikali ya miaka 4. Huu ni muujiza, huna lugha nyingine ya kueleza. Watanzania na hakika wanaoona. Ndio maana nikasema wanaompinga kwanza ni vyema tukaelewa mambo makubwa matatu au manne ambayo ameyasimamia. Amesimamia vita dhidi ya ufisadi. Usifikiri wale mafisadi wanapenda, usifikiri watafurahi, watatafuta njia yoyote kama kumchafua na hata chochote kile cha kimwili. Ndio tabia ya watu wa aina hiyo, sio? Kwa sababu pale ndio walikuwa nakula. Waswahili wanasema usiondoe chakula cha mtu kutoka mdomoni. Ufisadi ulikuwa unaleta chakula mdomoni mwa watu wengi, ndio maana walikuwa naenda kila Friday wako Dubai. Unakumbuka nilishapiga kelele kwamba jamani, spika tuchunguze CAG akague bunge. Hata wabunge walikuwa wanasafiri. Na leo ndio unasikia tumenyimwa, ni kwa sababu chakula kimekatika. Leo tuna hoja ya kwamba vyuma vimekaza. Ni lazima vikaze kwa sababu zile fedha zilizokuwa zinaelea zimekatika. Mimi huwa nikija huku na pita pita na penya penya naongea na watu, wananiambia hoteli nyingi zilijengwa kwa sababu kulikuwa na short time nyingi. Leo short time utaenda na nini? Huna hela. Na hivi vitu sio kwamba havifanyiki, vinafanyika. Mimi nimeishi Italy. Italy short time ni kitu cha kawaida, lakini wale wanatumia hela zao. Huku walikuwa wanafanya ufisadi, wanaenda kufanya short time au vitu vingine vya aina hiyo. Ndio maana leo vimedhibitiwa. Kwa hiyo kuna hela ya kujenga barabara, vimedhibitiwa, kuna hela ya kujenga shule, vimedhibitiwa, kuna hela ya kujenga hospitali. Kwa hiyo vyuma vimekaza. Ni bahati mbaya kukaza kwa vyuma kuna wagusa watu wengine wasiohusika, kama mtego wa panya unavyogusa na wasiokuwemo. Ukiweka mtego wa panya utakamata kuku, utakamata mbwa, utakamata hata wewe. Kwa hiyo wamekamatwa kweli, mamalishe hawahusiki na ufisadi, lakini hela ikipungua kwenye mzunguko wanaumizwa wao. Lakini huwezi kuiacha ukasema tusifanye ili wale wanaotafuna hela ya umma waendelee kutafuna. Jambo la pili ambalo Magufuli amelivalia njuga kwa ujasiri mkubwa ni swala la uwindaji haramu. Leo ni mwaka wa pili kama sio wa tatu tangu ameanza vita hivyo. Nani anasikia tena tembo wetu wanauawa?
Ni kweli.
Takwimu tunazopata tembo wameongezeka ndani ya miaka 3 hii. Faru bahati mbaya walifika mahali wanamalizwa, lakini wameletwa wengine, watazaliana tena. Hakuna tena wanaokwenda kuwawinda kiharamu. La pili, lakini usifikiri wale waliojenga magorofa, mahekalu kwa fedha za uwindaji haramu, usifikiri wanafurahi, usifikiri wanapenda. Ni maadui wa kwanza. Wa pili. Wa tatu, kitu ambacho kilikuwa kimedhoofisha taifa letu na hasa vijana wetu, kilichoharibu sana nguvu mali ya taifa, dawa za kulevya. Na niliwaambia mara kadhaa kwenye vyombo vya habari, mimi mpaka alikuja rafiki yangu mmoja padri wa Taiwan anayehudumia Watanzania waliofungwa kwa sababu ya kubebeshwa kama punda madawa ya kulevya kwenye matumbo yao. Nimemwona kijana mmoja ambaye bahati nzuri sasa leo ni mchungaji, tumbo lako limekatwa, kila mahali pamechanjwa kuingiza dawa za kulevya. Wao walikuwa punda tu wa kubeba, lakini waliowabebesha ni matajiri wakubwa. Leo hiyo haipo tena. Usifikiri watapenda. Haya ni makundi yaliyozoea kupata pesa. Leo hiyo pesa haipo. Ndani mwa serikali humo humo, ndani ya chama humo humo, kwenye vyama vya siasa vyenyewe nako hivyo hivyo. Kwa hili alikuwa la mtu mmoja.
Sisi ni Tanzania mpya.